Milioni 1,500, manake 1.5 bilioni. Na mkuu wa mkoa siku ile ulinileta mara ya kwanza, leo hapa umenileta mara ya pili. Majengo yenu yamekamilika na kwa unadhifu kuliko jambo la kawaida. Hongereni sana. Katika jambo hili binafsi naomba niwaambie, hii yote ni kazi ya Dr. John Pombe
Magufuli.
Na mimi msaidizi wake ameniagiza hizi fedha alizozitoa nizifuatilie kila mahali na niwabainishe waliokuwa wazembe, wengine tuwafukuze kazi kabisa. Lakini naomba niseme Mbeya mmenifurahisha sana.
Amina.
Lakini niseme kwa dhati, mbunge wenu ni msumbufu mno. Ila niseme ndugu zangu, mmetengeneza hospitali nzuri.
Asante baba.
Na mimi hata leo usiku nikilala nitakuwa na amani, nitasema kwamba Dr. John Pombe Magufuli maagizo yake wana Mbeya mmeyatekeleza.
Asante baba.
Katika watu ambao wanastahili waongezewe fedha zaidi, nyinyi watu wa Mbeya mnastahili muongezewe fedha. Na mkuu wa mkoa anakupongeza sana, na kamati yako ya ulinzi na usalama ya mkoa nawapongeza sana. Na hapa niseme tena, Mama Mtunguja nakupongeza sana mamangu, maana wewe ndio msimamizi wa watumishi. Ungekuwa kama huku chini usimamizi wa kurugenzi wako, mambo yangekuwa yanaharibika. Wewe ni rasi wa mfano. Mungu akupe upako hivyo uende kukua vizuri mamangu. Kabisa. Watu wazuri lazima wasifie, sio wazalamu wasema kanoga afire. Yaani mtu asifiwi mpaka amekufa. Tuache tabia ya kuwasifia watu wakati nini wamekufa. Tuwasifia watu wakiwa wamekuwa hai. Sio mtu siku amekufa ndio unapeleka na mashada na nyimbo za pambio nini, haina maana. Waambieni watu ukweli, haki yao wanapewa wakiwa nini bado wako hai, wasikie. Kwa hiyo naomba nikwambie, mkuu wa mkoa wa Mbeya mmejipanga vizuri, nyinyi mnaenda vizuri. Mimi hapa sina mashaka. Na leo hii naamini Mheshimiwa Rais ataona habari hizi za Mbeya katika vyombo vya habari kwamba kuona fedha zake aliwapelekea watu wa Mbeya wamezitendea haki. Nyie watu wa mfano. Na mimi naomba niwaambie, mimi silali kwa sababu najua kuna maagizo kaniagiza nani? Mheshimiwa Rais. Lazima hivi, angalia leo hii nimetoka Dodoma.
Asante waziri.
Nimeenda wapi? Wanging'ombe, Njombe. Nimeenda Mbarali, ninakuja hapa Inyala, nikitoka hapa naingia wapi? Na hapo safari bado inaendelea. Kwani kwa sababu ni kwamba nini? Mheshimiwa Rais amenituma fedha alizopeleka nizifuatilie. Na waliokuwa wazembe wengine mkisikia wakurugenzi wanatangaza wengine wameachwa, muelewe kwamba hawakwenda na kasi hii ya Dr. John Pombe nani?
Magufuli.
Ukisikia wakuu wa wilaya wengine wanaachwa ni kwa sababu nini? Wameshindwa kusimamia wilaya Ukisikia wakuu wa mikoa wanabadilishwa, wanasema wewe kwa kapumzike, hata umri wa kuhesabu haujafika, lakini umestaafishwa, ujue hawaendi kasi na Dr.
zao.
nani? Magufuli. Na mimi ndio walionituma kubainisha utendaji wa kazi wa kila mmoja wenu. Ndio maana niseme kwa mkoa wa Mbeya mmenifurahisha sana. Na mimi hili hata
jumla ya zahanati 282, na hivi karibuni pia tumepokea barua inayozungumzia kwamba tutapokea fedha ya ukarabati wa vituo vya afya viwili katika wilaya yetu ama katika mkoa wetu, wilaya ya Kyela kimoja pamoja na wilaya ya Chunya kimoja, milioni 200 200. Lakini katika barua ile nimeona wewe umeelekeza bilioni 10 point kidogo ambazo zitatumika kwa ajili ya ukarabati wa vituo vya afya kwa vituo vya afya karibu nchi nzima. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini zaidi Mheshimiwa Waziri, sisi katika mkoa wetu wa Mbeya tuna vituo vya afya 25, lakini vituo vya afya 14 ni zao lako. Maana yake ni kwamba tangu ulipoanza huu waziri pamoja na Mheshimiwa Rais, vituo 14 ni zao sasa la utawala wenu. Kwa sisi pia tunawashukuru sana. Vinginevyo hatuna kikubwa zaidi cha kuzungumza, lakini tunayo furaha kwamba katika vituo vitatu ambavyo tunavyo katika halmashauri ya Mbeya, Santilia, Ikukwa na Ilembo, vyote vilikwisha kamilika na kwa upande ule vinafanya kazi na hospitali yetu kama unavyoiona. Kwa nikukaribishe sana.